Naam, barabara ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo, neema ya Mungu na ukuu wa Mungu pamoja nasi siku ya leo. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo uweli wa afya. Tambua ya kwamba kwa majina anaitwa mtangazaji Upendo Kiza, unaponiita mwinjilisti Upendo Kiza hujakosea. Na siku ya leo tumekuja kivingine kwa ajili ya kukupa kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya kazi yake, lakini pia nataka kujuza watazamaji wangu ambapo ni wasikilizaji wangu ya kwamba nilikuwa na msiba, nilikuwa nimepatwa na msiba. Mjomba wangu alikwenda kufariki, alipatwa na ajali, na ndio maana nilikuwa siingii tena live mara kwa mara kwa sababu nilikuwa kwenye hali ya majonzi, lakini namshukuru Mungu aliendelea kutufuta machozi. Na hivyo basi siku ya leo tumekuja kivingine, ndugu msikilizaji, kama nilivyokujuza, hii ni channel ya Upendo Kiza na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron, na naamini ya kwamba hapo ulipo mambo ni okay, mambo ni alright. Na kama ulivyokwenda kutizama title yetu, hii ni special interview. Ha? Ni special interview kweli kweli, maana kuna waimbaji wa nyimbo za Injili na gospel singer wanafanya vizuri sana, wanapatikana nchini Malawi, South West Africa. Ina maana Afrika kusini mwa magharibi ndo Malawi inakwenda kupatikana hapo. Na hawa ni waimbaji ambao tutakuwa kutambulisha kwa majina, tutakwenda kuwajua ni wakina nani, wanatokea wapi, wanaitwa wanani, na tutakwenda kuwakaribisha. Tambua ya kwamba haya ni mahojiano. Kuna wimbo ambao walikwenda kuuimba na wimbo huo ulikwenda kuvutiwa na watu wengi. Yamkini hata nawe pia hapo ulipo ulikwenda kuvutiwa na wimbo huu na ukataka kufahamu hao ambao waliimba ni wakina nani, tuweze kuongea nao, labda kuna maswali moja mbili tatu, ili tuweze kufahamishana. Na tuko nao live siku ya leo, ijapokuwa mtandao utakwenda kusuasua, utakwenda kutuia razi. Unajua tena network ya Kiafrika ndiyo ndivyo ilivyo, lakini mimi napatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron, ila tupo vizuri, Mungu atakwenda kujalia. Basi takwenda kwanza kuomba Mungu kabla ya kwenda kuwakaribisha, tutakwenda kuomba Mungu ili Mungu aweze kutusaidia katika mahojiano haya. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa neema na upendo wako. Asante maana uko Mungu mweza. Baba, nimekuja katika umati wa wana wako, tunataka kuongea kwa ajili ya kukupa utukufu, ili yale ambao vijana wamekwenda kufanya kazi yako ipate kusikika kwa mataifa na mataifa, ili kwamba kazi yako iendelee. Tunaamini ya kwamba Mungu utakuwa msaada tosha, tukiomba na katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen. Na ndugu msikilizaji, basi tumekwenda kumwakilisha Mungu, maana tunaambiwa kwamba katika kila jambo Mungu anataka sala na dua, na tunakwenda kuwakaribisha ambapo ni wa interviewer wetu, ambapo ni waimbaji ambao wameimba gospel music, na tutakwenda kuwakaribisha, wanakaribia karibia, tutakwenda kuwafahamu ni wakina nani na wanatokea wapi. Labda mimi nimekwenda kusahau wapi wametokea, kwa hiyo watakwenda kutuambia ni wakina nani na wametokea wapi na ni kazi ipi ambayo wanayoifanya hapo walipo. Basi tunakwenda kuwakaribisha. Hello online. Halo mtumishi wa Mungu.
Hello.
Asante sana kwa kusikiliza sauti yako na ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo, na tumekwenda kukukaribisha kwenye studio zetu hizi za Upendo Kiza Channel nchini Marekani.
Hello.
Naamini ya kwamba wanataka kukufahamu wewe ni nani, uko peke yako au mko wawili? Na kama uko peke yako, wanaweza wakataka kukufahamu jamii yetu ambayo inakwenda kutuzunguka ambapo ni ulimwengu kwa jumla. Unakaribishwa, karibu.
Naam. Asante sana kwa kukaribishwa kwenye Kiza Upendo TV. Na nina furaha sana kushiriki katika kipindi hichi. Naam, kwa majina mimi naitwa Samuel Kalenga, kwa umaarufu jina ambalo linajulikana kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni Sammy wa Mape. Yaani Sammy wa Mape hapo nalipata kwa urahisi kabisa. Mimi ni kijana Mkongomani ambao kutoka kwenye kabila la Kibembe. Na napatikana kwenye kambi ya Malawi Dzaleka. Hapa ndo tunaishi kwa neema ya Mungu. Na siko peke yangu kabisa, niko na mwenzangu ambaye atajitambulisha baadaye. Mimi ni mwimbaji ambao nakwenda kuimba nyimbo Za gospel pamoja na nyimbo za asili, yani tunaimba nyimbo za asili ya kwetu Kongo, asili ya Kibembe, na nimeshukuru sana kwa kupata fursa hii. Papa journalist, Mungu akubariki sana, pamoja na wale wote ambao wanatufuatilia katika kipindi hiki. Mungu awabariki, asante.
Asante sana. Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kuwasikiliza au kumsikiliza huyo kijana anaitwa Sammy wa Mape, ni kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili na wanafanya vizuri, wanapatikana nchini Malawi, ambao wanashindwa kuiona kuijua vizuri. Hiyo iko kusini mwa magharibi, ina maana South West in Africa. So asante sana Sammy wa Mape, kama ulivyokwenda kutuambia jina lako, jina lako limekwenda kuvutia vutia, na naona pia kuna mwingine, labda kuna sauti nyingine toka kwa mbali. Nyie mko wawili au uko mmoja?
Niko na mwenzangu hapa ambaye ni Espoir Asumani. Ndugu zangu, jitambulishe bwana.
Basi ajitambulishe, jamii wapate kumfahamu, kwa sababu mlikwenda kuimba wimbo, wanataka kuwafahamu kama nyinyi wakina nani, na wataka kuwafahamu tu kwa kifupi, na mnatokea wapi?
Shalom shalom,
Shalom ndugu.
asante na wasalimu tena kwa upendo wa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi na kibali tena kwa siku ya leo.
Asante sana. Amen.
Kama alivyotanguliza mtangazaji au ndugu mtangazaji, naweza mkatuwie radhi ikiwa kwenye swala nzima la mitandao litasumbua, lakini naamini kwamba Mungu atasaidia, tutaweza polepole. Hivyo basi niweze kuwa na shukrani za dhati kwanza kwa Mwenyezi Mungu awali ya yote ambaye ametuwezesha tena kwa siku ya leo kuweza kusikiana hata sauti, na ashukuriwe Mungu ambaye ametuwezesha kutupa akili na kupatia ndugu zetu ujuzi na ufahamu kwa ajili ya kutengeneza vyombo ambavyo vimetusaidia kwa namna hii ya kuweza kusikilizana. Nishukuru sana kwa sababu nyakati hizo za hapo awali mambo haya hayakukua kabisa. Na la pili ni shukuru ndugu yetu mtangazaji au journalist kwa nafasi ambayo ameitoa. Ni moyo wa upendo kabisa kuacha kazi na shughuli kwa ajili ya kuweza kuhusiana na ndugu zetu au kuhusiana na wengine ambao si wa eneo ambalo analiishi, ili tuweze kuchangia mawili matatu. Na hasa nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wanatufuatilia na kutusikia kwa muda huu, walioko Marekani, walio Afrika na sehemu mbalimbali. Basi naamini kwamba tuko pamoja. Kwa hivyo mimi ni Espoir Asumani, ndilo jina ninaitwa hata kwenye mitandao ya kijamii. Ninatokea Afrika na niko Malawi kwenye kambi ya Dzaleka. Malawi iko kwenye Afrika ya Kusini Magharibi, na maana tunaita South West, yeah.
Asante sana.
Naamini kwa wale ambao wameenda kwenye ubao mweusi wananielewa hapo.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, lakini pia hiyo haijazuia kuimba nyimbo za aina zingine za kuelimisha jamii na mambo mengine zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kwanza acha niseme shukrani sana kwa kuweza kujitambulisha. Mungu aweze kuwabariki na naamini kwamba mnakwenda kumwakilisha Mungu. Huyo anaitwa kama nilivyosema awali, kuna Sammy wa Mape na huyo ambaye amekuja kwa sasa hivi ni Espoir Asumani. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokwenda kukujuza, tambua ya kwamba haya ni mahojiano, ni special interview kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri na ni vijana wa Yesu, wanapatikana hapo nchini Malawi ambapo ni Afrika, inapatikana Afrika, iko kusini mwa magharibi kama alivyokwenda kusema ndugu Espoir Asumani, ina maana South West Africa. Na tunataka tuweze kufahamu kazi ambayo walikwenda kuitoa, kwa sababu kazi yao ambayo imekwenda kutolewa ni kazi ambayo imefanya vizuri sana, na huku kwetu Marekani imekwenda kutufikia, tumeipokea vizuri sana, kwa sababu hao vijana wamekwenda kabisa kushangaza ulimwengu. Naamini ya kwamba hapo uko chonjo kabisa, ili uweze kusikia ni kitu kipi ambacho wameweza kukitoa. Tutakwenda taratibu moja moja kwa moja, ina maana awamu kwa awamu, ili tuweze kuweza kuwafahamu vizuri.
Tambua ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia City Akron, na siku ya leo tupo live kwenye YouTube channel hii ya Upendo Kiza. Tumefanya jitihada moja mbili tatu ili tuweze kuwafikia au watumishi wa Mungu ambapo ni Sammy wa Mappe na Espoir Asumani. Tunaanza na Espoir Asumani. Espoir Asumani, najua ya kwamba katika wimbo wenu ambao mlikwenda kutoa, watu walitaka kufahamu ni wimbo upi ambao mlitoa. Halo?
Yeah, ndiyo na kupata. Asante kwa swali hilo. Ni kwamba sisi au mimi na mwenzangu ambao tumeshiriki kwenye wimbo huo tumeimba kuhusu Boloki. Na maana ujumbe ni mkubwa sana, siwezi kutafsiri neno kwa neno, lakini huwa ujumbe kwenye wimbo unapotoka huwa unaelekea neno fulani zaidi ambalo linashika wimbo. Kwa hiyo wimbo huo unaitwa Boloki, ni lugha ya Kibembe na kwa tafsiri ya Kiswahili tunasema uchawi.
Uchawi. Mbona kama inakwenda kuogopesha ogopesha hivi uchawi?
Ndi.
Kutakwenda kuchimbika hapo. Kuna mengi ambayo mmekwenda kuyaficha nyinyi, tutakwenda kujua mengi. Karibu, endelea. Umemaliza?
Ya, hapana, nimejibu kulingana na swali.
Okay, asante.
Uchawi labda niweze kuifungua kiufupi na kwa nini nasikia bwana journalist anasema kwamba inatisha tisha.
Inatisha bana.
Kweli, unajua unapofanya kitu lazima uwe na malengo ya kuwa kwamba kitu unachokitoa au unachokipatia watu kiwe cha kutisha, kwa sababu watu lazima wajiulize maswali na waweze kuwa na namna ya kujifunza katika kile kitu. Kwa hiyo watu wasipojifunza katika kitu unachokifanya au kazi unayoifanya, ujue hapo kwamba una mapungufu, na kitakachowafanya wao wajifunze ni kule kujipa maswali kwamba hichi kitu huyu mtu amefanyaje, huyu mtu amebuni hichi kitu namna gani?
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiangalia hata wazungu sasa hivi wanatengeneza watu ambao hawana uhai, kwa sababu Mungu ameficha siri moja katika mwanadamu ya kupea mtu uhai. Kama angeachia ile mwanadamu hakungekuwa tofauti wa Mungu na mwanadamu, lakini kwa sababu Mungu alificha ile, kila mtu anafikiria na wanasayansi wanafikiria sasa hivi nikiumba hivi itatoa pumzi wapi? Kwa hiyo na sisi tulijaribu kuja na hiyo uchawi kulingana na jamii zetu au kulingana na taifa letu linavyoelekea au linakoelekea. Hayo mambo yamekuwa sana na yameumiza sana watu. Kwa hiyo tuliona tukileta huo ujumbe na kuonesha watu namna gani wanaweza wakaishi au wanaweza wakajue jambo hilo linavyoumiza watu, watakuwa na jambo fulani la kujifunza katika huo wimbo.
Asante sana kwa kuweza kufafanua zaidi, naamini ya kwamba watu wamekwenda kujua na wamekwenda kufahamu kwa majibu ambayo umekwenda kuyatoa yamekwenda kufurahisha sana. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba tupo Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia City Akron, na siku ya leo tupo na interview special kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanapatikana hapo nchini Malawi ambapo ni Afrika, wapo hapo Afrika nchini Malawi, na unajua Malawi inapatikana kusini mwa magharibi, ina maana South West. Na hawa vijana wamekwenda kuimba wimbo ambao amekwenda kusema hapo Boloki, ina maana uchawi, na naamini kwamba katika unaposikia tu neno la uchawi lazima umekwenda kuogopa kama mimi navyo nilivyokwenda kuogopa, kwa sababu inaogopesha sana. Hakuna ambaye anataka uchawi, hakuna ambaye anataka kuweza kulogwa. Labda kuna watu ambao walikwenda kuwaloga au namna gani, na amekwenda kufafanua vizuri sana kwamba kulingana na mila ambayo tunayo kwa sasa hilo jambo linatokea, na wamekwenda kufafanua vizuri sana kwa ajili namna gani ilivyo. Ameanza pia kwa wazungu mpaka amefikia na kwa upande wetu. Basi acha niseme sana asante sana kwa kuweza kufafanua hilo hapo, na tunavyokwenda kuangalia wimbo huo kabisa, kuna maneno ambayo yamekwenda kuongelewa ongelewa mle yanavutia sana, kwa sababu mtu anataka kuleta maendeleo.
Na maendeleo kama maendeleo yanakuwepo endapo kunakuwa na amani, kunakuwa na upendo. Lakini sasa hivi kunakosa kuwa na amani, unakuta mtu anapokuwa akifanikisha jambo anakuwa tayari kurogwa. Na hao vijana wamekwenda kuongelea mambo mengi, wamekwenda kuongea mambo ambayo yanavutia sana, ili watu wapate kuelimika, ili watu wapate kujiendeleza katika maendeleo, kwa sababu pia hata channel hii ya Upendo Kiza ni channel ambayo inakwenda kutoa habari njema, lakini pia mambo ambayo yanaleta maendeleo. Unajua kitabu cha Hosea 4:6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umekosa kuyapokea hayo maarifa, nami pia nimekosa kukupa maarifa hayo. Na siku ya leo, ndugu msikilizaji, tunakwenda kufanikisha maarifa kutoka hapa nchini Marekani kwenye jimbo la, lakini pia Sierra Leone, na tupo na watumishi wawili ambao wanapatikana hapo Afrika, nchini Malawi, na ni kati ya waimbaji ambao wanaimba nyimbo za gospel. Basi tunakwenda kusikiliza pia na Sammy wa Mbappe. Halo Sammy wa Mbappe. Halo.
Ya, naam.
Nasikia, nafikiri umekwenda kumsikiliza mwenzio namna gani alivyokwenda kujibu hilo swali. Labda nawe pia una kidogo ya kuongezea. Kwanza tulitaka tufahamu ni kipi kilikwenda kuwasukuma ili nyinyi muweze kuweza kutoa huyo wimbo. Kwa upande wako na wewe.
Ya, asante sana, swali nzuri ambayo nikitafakari yanipatia majonzi mengi, sababu wimbo huo wakati najaribu kuandika andika huo wimbo ni kwamba kuna vitu ambavyo nimeona kwenye taifa letu ya la Wabembe, kwenye makabila mengi ya Wakongomani tunashindwa kuendelea kwa sababu ya vitu vichafu ambavyo tunakwenda kuvitumika au tunakwenda kuvifanya vinakwenda nyuma sana.
Ni kweli.
Na mimi ni kijana, na wakati nimeona wazee wetu wanafanya mambo ambayo sio, yamenipelekesha nifanye wimbo huu. Kuna kitu ambacho kimenitokea mimi ambacho nimeona nikasema hapana. Nililia sana.
Ni kweli.
Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa akiishi huko Canada. Mzee huyo alikuwa ni mzee ambaye amefanya mambo mengi sana nyumbani kwetu kule Kongo, kwenye nchi ya Ngovi Shwima kule ya ndio serikali ya Tanganyika amefanya mambo mengi sana, lakini alikuwa akishuka kule nyumbani kufanya mambo, anahamasisha kazi, anawasaidia vifaa vya kufanya kazi, analeta projet mbalimbali, watu wakamuita the projet.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini kuna wakati ambao mzee yule alitaka kupostile apate nafasi ili atetee jamii zetu kule ambazo tumeacha Kongo.
Ni kweli.
Yaani yule mzee aliongea na mimi akaniambia, mtoto wangu, nataka nishuke huko, kwa hiyo niombee Mungu, nikishuka huku naamini nitaambia ndugu zangu Wabembe, tusimame tufanye kazi, tusimame tutafute maendeleo. Ikiwa nchi za wenzetu zinaendelea ni kwa sababu wanatumika kazi, ni kwa sababu wako kwa umoja.
Ni kweli.
Kweli mzee wangu, kufanya hivyo ni vizuri sana, sote tunakufahamu, tunajua wewe ni mtu ambaye unataka maendeleo, lakini kitu ambacho kimeniumiza sana, yule mzee akaniambia basi nimtungie hata nyimbo mbili ambazo atashuka nazo huko.
Ni kweli.
Ya, tukaanza kutunga nyimbo, nyimbo zikamalizika, akashuka ili sasa aende huko akafanya propaganda.
Kweli.
Lakini nimeshangaa sana mzee alipofika tu huko nyumbani, hakufanya mwezi, ilikuwa kama wiki mbili hivi, mzee akaniambia eti nimeumwa. Na wakati aliniambia ameumwa, hakupita siku 2 nikasikia eti mzee amefariki.
Pole sana.
Niliumia sana, niliumia sana sana tena sana.
Pole sana.
Na mawazo kufanya kitu kama na hiki ikanijia hapo hapo, nikasema kwamba tutabaki nyuma kwa sababu ya chuki ambazo tunakwenda kujitilia kwenye roho zetu, kwa sababu ya vitu ambavyo sijui niseme ni urithi, vitakwenda Kututia tuwe nyuma kila siku, kwa sababu ukiona mwenzako anapata kitu tayari unakuwa na vikwazo na wakati wa kufanya hata kitu chochote.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Hicho kitu ambacho kimeturudisha nyuma sana na kimenisababisha mimi nimtafute mwenzangu Espoir kumwambia kwamba ndugu yangu, nina mawazo haya, tufanye kitu ambacho kitaokoa taifa letu, kitaokoa nchi yetu, ili kwamba na sisi tukaendelee, na ndio maana tumefanya kitu kama na hicho. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana Sammy wa Mbappe kwa kuweza kuwa muwazi. Naamini ya kwamba ndugu msikilizaji, hata nawe pia hapo ulipo umekwenda kutoka na machozi kwa historia ambayo amekwenda kuitoa Sammy wa Mbappe kulingana na mzee ambaye alikwenda kumwakilisha, akamwambia namna gani ya maendeleo, na ndivyo ilivyo. Unajua watu hawatakagi mwingine aendelee, na maendeleo kama maendeleo yanakuja yanaletwa na wewe mtu, na wewe mtu ndio ambaye utakwenda kuleta maendeleo, na ndio maana wenzetu wazungu wanakuwa tayari kuendelea kwa sababu wanakuwa na umoja, kwa sababu pia umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, na mnapokuwa katika chuki, hapo hivyo maendeleo hayatakuwepo. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba tupo live hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia Siri Akron, na tunakwenda kupiga mastori na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanapatikana hapo nchini Malawi ambapo ni Afrika. Na unajua ya kwamba hao ni waimbaji ambao wamekwenda kujikita kabisa kwenye nyimbo za Injili kwa sababu ni vijana sana, na hao vijana wanataka pia hata sapoti, kwa sababu wimbo ambao wamekwenda kutoa ni wimbo ambao umetamba kwelikweli, watu wengi wamekwenda kuusikiliza wimbo huu, na ifahamike ya kwamba huu wimbo ambao wamekwenda kutoa hujakwenda kutoka hata kwenye video. Ina maana video haijatoka, na hivyo basi huyo wimbo unataka pia ya uweze kutolewa kwenye video ili watu waweze kuona, labda kuna mambo ambayo wanaweza wakayaweka kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tambua ya kwamba kunapokuwa na wimbo kunakuwa pia na ujumbe. Yamkini hapo ulipo ulikuwa ukijiuliza labda hawa jamani wachawi au namna gani? Hapana, nyimbo inaitwa Boloki, ina maana uchawi, ila wao sio wachawi, ila kuna jambo ambalo likwenda kujitokeza, ndipo Sammy wa Mbappe akaona ni vyema aweze kupata shauri ya kuweza kutoa wimbo huu. Unajua, kunapokuwa na wimbo ujue pia kunakuwa na kitu ambacho kilikuwa nyuma yake. Na naamini ya kwamba ndugu msikilizaji, hapo ulipo unatamani kusikiliza wimbo huu, na ukitaka kutamani hawa waimbaji waweze kukuimbia ili uweze kuwasikiliza, lamkini unasema ya kwamba bana hawa mbona hawaimbi, mbona hawaimbi, huyo wimbo wao ni wimbo upi na hausikiki haupigwi? Basi tu kaa chonjo ili tuweze kukuletea wimbo huu na uweze kusikiliza. Na kabla kwanza sijakwenda kuuweka, ningeomba wao wenyewe waweze kwanza kuimba kadogo, kavesi kadogo, ili tuweze kuona kama kweli ni wao ambao wamekwenda kuimba wimbo huu. Na Sammy wa Mbappe pamoja na Espoir Asumani, mpo tayari kuweza kuimba wimbo? Naamini kwamba jamii ambapo na wasikilizaji wetu wanataka kuwasikiliza, maana mmekuwa mkilialia sana katika wimbo huu, mmekwenda kusema mambo mengi sana. Basi tutaka tuweze kufahamu kama kweli ni nyinyi ambao mlikwenda kuimba wimbo huu. Tupe hata kakionjo kadogo, ili wasikilizaji wetu wapate kusikiliza katika kile ambacho mnacho. Karibuni. Hello online.
Ya, tunakupata kabisa. Ngoja basi nikawaburudishe wasikilizaji na kuwaaminisha kwamba
Tuburudishe, tuburudishe. Tunataka kusikiliza kionjo chenu. Naona mna masauti mazuri sana hapo.
ya,
Mmekwenda kunywa chai, mmekunywa maziwa, mmekunywa mayai. Sauti naona iko nyororo kwelikweli.
asante.
Karibuni basi.
Sami wa Mape Espoir Asumani wa Eyo tabole bongene bongwa bongwa tabole bongene boyakani boyakani tabole bongene mbondui tole byose tokuba efishie alake byose bitole nabyo e alake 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 byose tolonde alake alake Ibile mototo lunyuma e. Biboa bitwa bikokelecha mwingina yetu myeko byatotola onyuma babembe benu babondwe bote bote mangini maloke imashile makelele chuma mongena e. Mtu anauma bula yachwa kuba emboka yabo ibe ya anjilonjwa lumbaka yakwe nibo mwana weilake iwakuba ao animona manga awe ilakale na mwana Melika na mwana Kanada animona manga awe boteyo dawole wangene bongwa bongwa tabole wangene buyakani buyakani tabole wangene mbondwe tole byose tokuba efisie. Asante sana.
Asante sana, big up sana, big up sana, big up sana. Naona kwamba mambo ni mazuri sana, hongera sana kabisa. Na ndugu msikilizaji, umekwenda kuwasikiliza vijana, maana wanaimba kwelikweli, wana sauti nzuri. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la lakini pia Siri ya Akron. Na siku ya leo tupo live na kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri sana, wanapatikana hapo nchini Malawi ambapo ni Afrika, na Malawi ipo South West, ina maana kusini mwa magharibi, na ni vijana ambao wamekwenda kabisa kuwakilisha jamii yetu hii ya Mbondo. Ina maana wao ni Wabembe na wanafanya vizuri sana ndugu msikilizaji. Basi umekwenda kusikiliza wimbo wenyewe, wenyewe wamekwenda kuuimba, lakini pia tutakwenda kupiga wimbo huo ili tuweze kabisa kuona kama kweli wameendana endana hivi. Na basi tambua ya kwamba hapo ulipo unaweza uka like, uka comment, lakini pia uka subscribe channel hii ya Upendo Kiza ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia ujumbe mbalimbali. Lakini pia tambua ya kwamba na pia na wao pia wana channel zao, kwa hiyo watakwenda kuongea mengine ili kwamba uweze kuwafuatilia. Labda kuna jambo ambalo unaweza ukaweza kuwaulizia, utakwenda tu kuongea nao. Pia hata unaweza ukatoa ujumbe wa kuweza kuwasalimia salimia hapo na kusema hakika kweli tupo pamoja ndugu zetu. Na basi kaa chonjo ili tuweze kupata kabisa kibwagizo mojawapo cha Boloki, ina maana uchawi.
Sami wa Mape, Espoir Asumani wa msema. Mbembe na lebeni ibo kuna ocha mani kembe o na boshi na betige sundulu babo. Otiyo awale mangene awale mangene boyakani boyakani awale mangene tole no se to kuba efisi. Otiyo awale mangene awale mangene boyakani boyakani awale mangene tole no se to kuba efisi. Alake no sinduri na alake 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 no se to alake alake ebele motondo ibotu alake mano alake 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 no sinanu alake alake ebele motondo nyuma. Bibo bitoli kukele cha mwingine yetu nyeko natotola unyuma abembebe lubabondwe ote ote mangini maloke imachili makele tuma mungena e mtwana umabula yakakuba emboka yabo ibe ya anjirondo anjirondo lubaka yakwe ibo mwana wailake iwakuba anemona banga awe ilakale na mwana Amerika na mwana Kanada anemona banga awe. Otiyo awale mangene awale mangene boyakani boyakani awale mangene tole no se to kuba efisi. Otiyo awale mangene awale mangene boyakani boyakani awale mangene tole no se to kuba efisi. Alake no sinduri na alake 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 no se to
Na ndugu msikilizaji, naamini kwamba mambo ni okay. Hakika Mungu ni mwema sana katika wimbo huu.
Wimbo huu unafurahisha sana kabisa, ujumbe mkubwa sana katika wimbo huu. Amen, amen. Na ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba hapo ulipo umekwenda kutikiza kabisa kichwa ukasema ya kwamba hawa vijana hakika Mungu aendelee kuwabariki sana, kwa sababu wamekwenda kabisa kutoa wimbo ambao unafurahisha sana. Na hakika kwa upande wangu mimi wimbo huu umekwenda kunifurahisha sana, maana nimekwenda kuona kwamba vijana wamekwenda kuona mbali. Unajua, hakuna ambaye anataka kutokuwa na maendeleo. Kila mmoja anataka maendeleo, na maendeleo ni wewe mtu binafsi kwanza uwepo, kwa sababu unapokuwepo hai, hayo ndio maendeleo ya kwanza, kwa sababu unapokuwa hai utakuwa tayari kufanya kazi na kazi na kuingizia kipato, unakuwa tayari kufanya nyumba, unakuwa tayari kufanya miradi mbalimbali, kwa maana upo hai. Ndugu msikilizaji, na wimbo huu umekwenda pia kutafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu ukienda pia kuangaliza angaliza pale wanakwenda kutafsiri lugha ya Kiswahili. Bote ina maana uchawi. Hakuna ambaye anataka mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi ni mabaya sana, uchawi sio mzuri. Na ndio maana hawa vijana walitaka waweze kutoa wimbo huu ili jamii, ulimwengu mzima waweze kujua kwamba kama kunakuja jambo kama na hili, hakuwezi kuwa na maendeleo. Na maendeleo kama maendeleo yanaletwa na watu. Sasa unapomuua mtu leo, je, huyo mtu ambaye unakwenda kumuua labda alikuwa ni mtu ambaye atakwenda kuwakilisha jamii? Na kama hivi siku ya leo mimi nipo hai, nimekwenda kufungua channel kubwa hii ya Upendo Kiza, ni kwa sababu nipo hai. Sasa nikiwa nimefariki, ina maana pia na channel inakwenda kufa, na sivyo ndivyo? Kwa hiyo pia hawa vijana walikwenda kuwaza mbali, kwa sababu utakuja kuona kwamba kuna mtu ambaye atakuwa na ndugu yake labda huko Ulaya, yupo Afrika, na anataka labda kumwomba fedha, na labda wewe ni jirani, unakuwa tayari kumchukia na unaona kwamba huyu mtu anaendelea kila wakati anatumiwa fedha, na unakuwa tayari kumuua. Sivyo ndivyo ndugu? Pambania ndoto yako, nawe pia subiri, Mungu atakusaidia ya kwako, maana mpaji ni Mungu. Mungu ndiye ambaye anakuwa tayari kupana katika kila jambo. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokujuza, tupo kwenye interview na kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na ni vijana ambao wanapatikana hapo nchini Malawi, na Malawi inapatikana Afrika. Ina maana Malawi ipo South West, ina maana kusini mwa magharibi mwa Afrika ndipo Malawi inakwenda kupatikana. Na hawa ni vijana ambao wamekwenda kuona mbali, wamekwenda kuona mbali. Unapokwenda tu kusikia sikia vesi zao zimekwenda kuingiliana ingiliana ingiliana kabisa, yani vesi zao kwa kweli ziko vizuri sana, ziko vizuri sana. Hata nami pia nimekwenda kupenda vesi zao. Na ndugu msikilizaji, na unashauriwa pia kuweza kuchangia changia kwa ajili ya kuwapeleka mbele hawa vijana. Yamkini labda kuna kasabuni kadogo ambako unako unaweza ukachangia ili vijana hawa waweze kwenda mbele, waweze kutoa pia hata na video, kwa sababu wimbo huu unakwenda kuwakilisha jamii nzima. Ha? Ulimwengu pote unafika wimbo huu. Na wewe ambaye haujui lugha hii ya Kibembe, unajua Kiswahili, wamekwenda kutafsiria katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu ili uweze kuweza kufahamu na kujua yale ambayo yaliyoajiri katika wimbo huu. Naona tuna watu wengi kabisa online, tuna watu wengi ambao wanakwenda kutufuatilia fuatilia. Mungu aendelee kuwabariki sana nyote ambao mnakwenda kutufuatilia kabisa, kwa sababu mmejitoa kimasomaso kwa ajili ya kutufuatilia na mambo yamekwenda sambamba. Na kwa maana mimi wimbo huu ulikwenda kunigusa na wimbo huu niliufurahia sana, kwa sababu channel hii ya Upendo Kiza ni channel ambayo inakwenda kuongelea mambo ya maendeleo, mambo ya maendeleo, lakini pia habari njema. Na wimbo huu ni wimbo ambao ulikwenda kunivutia, nimefurahiwa nao, nimefurahiwa nao kwelikweli, nikaona hapana, nami pia lazima nichangie kadogo, kwa sababu tuweze kuwakilisha pia jamii na hawa vijana waweze kusonga mbele. Hawa vijana ni sio wachawi, bali wanataka tu watu waweze kuacha hali ya uchawi, maana uchawi hauna maendeleo yoyote. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza na nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia Siri Akron, na tumekujia kivingine kwa ajili ya kukupa wimbo huu wa Boloki, na wimbo huu ni wimbo ambao unavutia sana. Tunataka pia sapoti yako katika wimbo huu, uweze kusapoti ili wimbo huu uweze kuenenda mbele kabisa, ufike mbali, ndugu msikilizaji. Na wanataka kuachia video, sasa wanataka sapoti yako ili waweze kutoa video. Asante sana ndugu, na tunakwenda labda tunataka kufunga, labda kuna jambo ambalo unaweza ukatoa kwa jamii kwa kuweza kuhamasisha kulingana na haya ambayo tumekwenda kuyaongea hapa. Umekwenda kujifunza nini? Karibu, tunaanza na nani? Na Sammy wa Mape.
Naam,
Unakwenda kuambia jamii nini mwisho? Tunataka kumaliza. Umejifunza jambo gani kwa haya ambayo tumekwenda kuyaongea hapa? Kuna jambo umejifunza? Karibu.
Ya, sijui
Ongea, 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 alafu pia tutafsiria.
Okay. Kondo bali ilimkanyamanga sana iyebwa bikanga iti bino bile nombela nikiulela benu bose mu eke ya chibila binatenda awo wanyuma bikaye nibwe babutwa mane omba bumbile amungwelele makini manga sana ituli mula nitendeli nibwe tulonde makelele mpaka tukuba wetumbuka kabili wose wa uku achu atumie emu etu achu kuba eyo biyambala lushikile uku sibongwa nabongwa na ngini na bitu byasona bibo tatushiendelee babutwa esi eti wose waete mwana bulaya uku iwe twanji tulinda meso meso wa eke mangoni mutuma pesa tuba sobope tumi ano bonge somesa wewe bana no bonge watile tube ubiyo lusongolo loli anu eke babutu bale uku Fizi ni ane imanya ni buto tumi e tuchi mpaka tuendeleze etu esi bale etu bakinwa bale mutumi abya molo obumbuka nabetu ba eke Fizi tutumi ebya molo etu mboka bana batu utampeshi batu tanga chitwali chamaloki na binge na betu bangi balo maloo abuchwa balo maloo tumangu manye dibomboka olomboka ando uba uli boloki na binge tumanye mboka olomboka twimane e mahali yetu eboloki wo abitwa ati na mieko simo bi anti bile ele ele so simo bi anti bile ele ele shikeni tende bile babuto bile mube bya manga betu lobuto no lusu bazee betu buli mutiki cha etu bene ubibyo nawo naniwe tole anena bibyose tabishitongeze emu lushika betu mu mutima ngose wana bamushi tose wana mafulelu tose wana babeni na babeni iyo inaonda ni wene abondo umanye bibyo.
Asante, asante sana kwa kuweza kutoa usio wako mzuri sana. Labda na yeye Espoir Asumani yupo hapo tena, ameshaenda?
Espoir katoka hapa, ameitwa hapa.
Ah, ametoka kidogo. Na hamna tatizo, hamna tatizo, mambo ni mazuri. Na ndugu msikilizaji, umekwenda kumsikiliza kijana, amekwenda kusema yote na tumekwenda kumfuatilia kwamba nataka kusema kwamba tunataka maendeleo na maendeleo kama nilivyosema awali, maendeleo yanaletwa na wewe mtu, na hivyo basi unapokuwa na ndugu yako labda kwenye nchi za ughaibuni na huyu aliyekuja huku si kwamba labda yeye ni rais au ni waziri, hapana, ni mtu kama na anakuja kutafuta. Hivyo basi anakuja kutafuta ili aweze Kuendeleza maisha. Na wewe kulikoni kumsapoti, unakuwa tayari kumtafuta sasa ili aweze kufa, na sio vizuri kufanya hivyo. Na kumbuka pia kwamba kuna nchi ambayo umeacha nyumbani, na nyumbani ni nyumbani tu. Kwa hiyo ni vyema pia tuweze kujenga kwetu, kwa sababu sote tuko wageni, na unapokuwa mwenzio amekwenda kufanikisha alafu unaanza kumtafuta ili uweze kuchukua roho yake, sio vizuri, kwa sababu inaleta hali mbaya, inaleta hali mbaya na maendeleo hayatakuwepo. Kwa hiyo nataka kuongea kwamba anataka watu waweze kujenga manyumbani, watu waweze kuleta maendeleo. Ameambia jamii ya Wabembe, lakini pia jamii kwa jumla, Waswahili na wengine wote, sio tuikalie hali ya kutafutana. Kuna Waswahili, maisha sio kutafutana kwa mrazi, bali ni kutafuta, kwa sababu unapokuwa unatafuta mwenzio na sio mwenzio, labda Mungu alikuwa anampangia mambo mengine ya kufanya mazuri. Sasa unapokwenda kumchukua wewe, damu ya Mungu itakwenda kukudai wewe, na siku ya mwisho utakwenda kupata hukumu. Kwa hiyo ni vyema tu kumpongeza mwenzio ili aweze kuendelea na kumsapoti kama tunavyokwenda kufanya haya mambo ya kusapotiana ili kazi ipate kuenenda sambamba. Na unaweza tu ukachangia changia, basi tutakwenda kuomba namba za hawa wajamaa ambao tupo nao live, hawa watumishi wawili, ila mmoja amebanwa na tatizo kidogo ameenda, lakini kuna baki mmoja, na ni watu ambao walikwenda kuimba huu wimbo ambao tumekwenda kuupiga hapa, unakwenda kuitwa Boloki, ina maana uchawi. Na si kwamba wao ni wachawi, hapana. Unajua kuna kuja idea mojawapo kwa ajili ya kutunga wimbo, na hiyo idea ilikwenda kushawashika. Kuna jambo ambalo lilikwenda kuwatokea, ndipo wakakwenda kutoa huyo wimbo, na huyo wimbo ni wimbo ambao ulikwenda kugusa mioyo ya watu wengi, hasa wale ambao walikuwa washafatwa fatwa na watu wabaya. Huyo wimbo ulikwenda kuwagusa kweli kweli, ukisema kwamba hawa watoto kweli wana idea nzuri sana, na idea yao imekwenda kabisa kufurahisha vizuri sana. Basi ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba hii idea ni idea ambayo yamkini nawe pia unaweza ukaifurahia. Kwa hiyo unaweza ukachangia kwa sababu wanataka kutoa video yao. Basi unaweza ukatoa namba kwa ajili ya, unaweza ukatoa namba, labda kuna watu wanaweza wakachangia changia, unaweza ukatoa namba yako hapo.
+265 990 88 0027.
Sawa, asante sana. Na ndugu msikilizaji, umekwenda kufuatilia hizo namba. Yamkini pia ungekwenda kusema na Kiswahili ili waweze kufahamu kama utaka kumaanisha nini, maana ulikwenda kuongea Kiingereza. Pia sema na Kiswahili kwa sababu wewe ndio unatoa namba zako ili waweze kujua namba ambazo unakwenda kuzitoa. Karibu.
Anasema ni alama ya kujumuisha 265 990 8800
Ndio.
27.
Asante sana. Rudilia tena ya mwisho kwa sababu kuna wale ambao labda wakusikia vizuri katika lugha ya Kiswahili. Rudilia tena.
Ni 990 88 0027.
Asante sana. Naam, ndugu msikilizaji, kwa hiyo hizo ni namba ambazo unaweza ukachangia ili kwamba kazi ya Mungu ipate kuendelea. Au ni vijana ambao wanafanya vizuri, wanapatikana nchini Malawi ambapo ipo Afrika, na Malawi inapatikana kusini mwa magharibi, ina maana South West Africa. Kwa hiyo ni wakimbizi na wametoa wimbo ambao ulikwenda kugusa mioyo ya watu ambao unaitwa Boloki, na si kwamba wao ni watu wabaya, lakini wamekwenda kutoa huyo wimbo ili kwamba watu wapate kugeuka. Kuna watu ambao wana hali mbaya, hali ya kuchafua wenzio. Kwa hiyo si vyema kuwa na hiyo hali ya hivyo, kwa sababu tunaamini kwamba siku ya mwisho kutakuwa na hukumu.
Kwa hiyo unapokuwa unaumiza wenzio, unakuwa na chuki na wenzio, unakuwa unadharau wenzio, ni hali mbaya, kwa sababu uchawi sio tu kuroga, kuna uchawi wa aina mbalimbali, lakini pia kuwa na chuki kwa mwenzio ni hali nyingine ya uchawi, kwa sababu hutaki mwingine aendelee. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo yanaleta taharuki na ni mambo mabaya. Na ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba muda wetu unaenda kututupa mkondo, kwa sababu tunataka kufunga funga. Basi takwenda kupiga huyu wimbo kwa sababu kuna wimbo ambao pia ulikwenda kuendana na huyu wimbo ambao wamekwenda kutoa. Huyu wimbo ulikwenda kuendana kabisa, takwenda kuupiga hapa huyu wimbo.
Ongwai botonga, botonga bwa babembe, ngena ibolema, bolema bwa babembe. Ongwai botonga, botonga bwa babembe, ngena ibolema, bolema bwa babembe. Ungala mana kumakene, waitome umwateleshe mwisho wao kunulenganangana, maseta ole wije, hewa wao kana ya kasote, mchiko ahewe nyoke, bana ya kanyoke, mchiko ahewe sote, meso kulete manga, kulete manga, meso kutushela manga, ibishilangana, mbembe, akondema, osa, osomema, osa, kupatema, osa, okosema, osa, msuba watu weni, benutambule na yangeni, ipeta, bochwao obe, lamao amone, haeke malanga senge, kaale angeni, nikitocha, halomile, tatalile yabeni, natenjile mulepwe, mwayakile shitende wabeni.
Na ndugu msikilizaji, huyo wimbo pia umekwenda kuingiliana na wimbo ambao tumekwenda kupiga awali, kama unavyokwenda kusikiliza ndugu msikilizaji. Asante sana, naamini ya kwamba hapo ulipo unaendelea kusema hakika mambo ni mazuri sana. Kumbuka kwamba ni channel ya Upendo Kiza na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la lakini pia siri yako ni na siku ya leo tuko live, tunakwenda kuongea na kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri sana, na waimbaji hao wanapatikana hapo Afrika nchini Malawi. Msikilizaji,
Lakini tabale mosuya unashitendo banyatele kiyoto akole baiti.
kwa hiyo hawa pia ni vijana ambao wanafanya vizuri kwa ajili ya nyimbo hizi za kuelimisha jamii. Pia nataka pia kuingiliana nao na kuimba awali ambao tunao kwenye special interview hii kati ya Sammy wa Mape pamoja na Espoir Asumani, ila Espoir Asumani aisha kwenda nyumbani kwa sababu alipata tukiwa na tatizo, ila tulibaki na Sammy wa Mape online.
Bana bamanga bishike bila machite bibochita kole gena cheto bole magwetu baloki bokole tochalitwa bula sungu cha bula mwana chuma bula ekiwikata na bituli marekani yabu machimu wabele metumba aeleso getuso eti yeso pena tobana bazenge machimu babele metumba eleso getuso eti yeso pena tobana bazenge.
Na ndugu msikilizaji, na pia wimbo huu nao umekwenda kuvutia vutia, hawa pia wamekwenda kuimba kwamba ni kama idea moja tu, wamekwenda kuingiliana na idea kwamba unajua mambo, uchawi ni mbaya, uchawi sio mzuri, kwa sababu unajua unapokuwa unafanya hivyo hakutakuwa na maendeleo, na unapokwenda kumuua mwenzio ujue kwamba na wewe pia utakufa, kwa sababu na wewe pia unazaa, na wewe pia labda watoto wako watakwenda kufa kesho, kwa sababu unapofanya hayo si mambo mazuri. Na ni idea moja tu, haitaka pia maendeleo, kwa sababu unakuta kuna wakati umekuwa umefanikisha kiuchumi, lakini watu wanakuwa na kufuata kufuata moja mbili tatu kwa ajili ya kukushusha, na imekwenda kuingiliana idea zao, na niamini kwamba hawa ni vijana ambao wamefanya vizuri. Basi Tunakwenda kuwashukuru nyote ambao mmekwenda kutoa muda wenu kwa ajili ya kutufuatilia. Naona Viki, namuona Viki, namuona pia Pierre. Asante sana Merina Pierre, asante sana. Anapatikana hapo Pennsylvania, Philadelphia. Lakini pia namuona Miriam BIC anasema tuko pamoja. Namuona pia Kata Pepo, namuona pia Samii ambaye tunaye yuna pia yuna yupo live hapo. Samii, asante sana Samii kwa kuweza kutufuatilia pia, umeona uweze kuwa kote kote, mambo ni sawa sana. Lakini pia na wengine ambao sikuwataja, mtaniwia radhi maana muda umekwenda. Naamini kwamba tunawashukuru sana nyote ambao mmetoa muda wenu kwa ajili ya kuweza kufuatilia kipindi hichi. Tulikuwa na mahojiano kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri na ni Sammy Ombape pamoja na Espoir Asumani. Halo Sammy wa Mappe.
Hello, hello.
Naamini kwamba mambo ni mazuri.
Asante sana.
Labda unaweza ukachangia changia tena. Naamini tunataka kufunga kipindi, tunataka sasa kuwakilisha kwa maombi.
Okay. Ya tatu niseme shukrani zangu ziwafikie wale wote ambao wametufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Cha kusema ni kwamba waweza nikafurahi sana wakatusaidie kwa ajili ya kutuinua. Unajua huko Afrika ndio hivyo tu, mambo hayaendi.
Ni kweli.
Kufanya kitu lakini hauna ile nguvu ambayo inaweza kukusaidia kufanya kitu hicho.
Ni kweli.
Mawazo tuna mengi ambayo tunayo kwenye miili yetu, kwenye akili zetu, tuna vingi ambavyo tunaweza tukafanya kwa ajili ya kudumisha jamii, lakini kulingana na mazingira ambayo ila tu kitu ambacho tunaweza nikaomba wa ndugu zetu mkatusaidie kutuinua.
Kweli kabisa. Asante. Sawa ndugu msikilizaji, basi na ndugu msikilizaji, huu ndio wimbo ambao unaombwa uweze kuchangia. Ni ombi, si kwamba ni shurti, ni ombi. Kuna mtumishi ambaye alijitokeza akatoa dola 50 kwa ajili ya kuchangia ili kwamba waweze kutoa video, na ni wimbo ambao umegusa mioyo ya watu kwa ajili ya maendeleo, na ni wa vijana ambao wanafanya vizuri, Espoir Asumani pamoja na Sammy wa Mappe. Naona muda wetu unaenda, tunakwenda kufunga kipindi na tunakuachia wimbo huu ambao walikwenda kuimba ili uweze kupata kionjo hichi. Asante.
Bange bala Amerika, Erope na Oceani, baondeke bao amboko bombo kinose, mbebe na lebeni boto elonge lombe longile, ange angi lwembeleka na o alonge.
Abatata waodai ili tubeni bana basi Mungu abo bakuchumbuka iwosooa twakomona wosooa twakuleka wasoma manga ibe ayakwa wakonza mwana ibe aingere abe kubabondo okuba afisibile.
Manga yeto emubwela ibana mwana mulaya. Manga yeto emubwela ibana bana mulaya. Emubwela ibana mwana mulaya. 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 Manga yeto emubwela ibana mwana mulaya. Manga yeto emubwela ibana bana mulaya. Emubwela ibana mwana mulaya. Emubwela ibana bana mulaya. Emubwela ibana mwana mulaya. Emubwela ibana bana mulaya.
Emobela ibana mwana mulaya. Emobela ibana wana mulaya. Emobela ibana mwana mulaya. Lika Pastor Samaritan kati ya Australia. Mungu cho ilelo la bana babaketi. Monga MLTV. Ze abomba asese mesengeli Amarekani. Almasi Job. Anjili ya umedunia. Rake Igo.
Ongwai botonga, botonga bwa Babembe, gena ibolema, bolema bwa Babembe. Ongwai botonga, botonga bwa Babembe, gena ibolema, bolema bwa Babembe. Ungala mana kumakene, waitome umwateleche mwisho wao kunulenganangana, meseta ole wije, heba bana ya kasote, mchiko ahewe nyote, bana ya kanyote, mchiko ahewe sote, meso kulete manga, kulete manga, meso kutushela manga, ibishile byane, mbembe, akondema, osa, osomema, osa, kupadema, osa, okosema, osa, msuba batu beni, benu tambule na yange, ipenda, bochwao ole, lamao amone, haeke balanga senge, kaale angene, nikitocha, kalomile, tatanile ya beni, nakanjile mulepwe, mwayakile shitende wa beni.
Na ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba tumekwenda kabisa kuhitimisha timisha kwa sababu naamini mambo ni mazuri ndugu msikilizaji. Tambua ya kwamba ulikuwa nami mwinjilisti wako Upendo Kiza, na unaponiita mtangazaji Upendo Kiza hujakosea. Lakini pia tulikuwa na nani pia mwingine? Hello online.
Sami wa Mape.
Tulikuwa pia na Sami wa Mape ambapo tulikuwa naye online, yuko hapo nchini Malawi na ni bara la Afrika. Lakini pia tulikuwa pia na Espoir Asumani, ila ameshaenda kulingana na hali, mazingira sio mazuri hapo ambapo yupo. Tambua kwamba wanapatikana hapo Afrika na Malawi ipo South West, ina maana kusini mwa magharibi ni hapo Afrika. Basi ndugu msikilizaji, acha niseme asante kabisa. Naamini kwamba mambo ni mazuri na unaweza ukaendelea pia kuwafuatilia, wana channel yao ya YouTube. Channel yenu inaitwa nani?
Ya, unaweza ukatupata kwenye Sami wa Mape.
Aha.
Unaweza kwenye Espoir Asumani.
Aha.
Ukitafuta Edward Matias utatupata.
Asante sana. Ina maana wana channel pia yao ya YouTube, moja inaitwa Sammy wa Mape, lakini pia Espoir Asumani, na wana nyimbo mbalimbali, ila huu wimbo ndo ambao umekwenda kabisa kuvutia sana, na tunataka pia sapoti. Naamini tumekwenda kuongea yoyote, ila tunasema asante na Mungu aweze kutubariki. Amina.
Amen.